Kumbataje na mwezi mtukufu wa Ramadhani na ukijua kabisa mimi nimefunga?
Nikikupigia simu kila wakati, kila saa, kila sekunde ya kuhitaji uwepo wako katika maisha yangu, katika nyumba yangu, katika ile wanasema mitoko mitoko yangu. Nimeenda Kariakoo, nimeenda Posta, nimeenda Mlimani City, nataka mke wangu uwe pembezoni mwangu. Nimeenda baa hata kunywa bia, kunywa nini, uwe pembeni yangu.
Mimi siwezi kufanya huo ujinga mwezi huu wa Ramadhani. Mwaka mmoja tumepewa miezi 12. Mwezi mmoja tu wa kuheshimu unashindwa eh? Miezi yote hiyo 11 wewe utafanya ujinga huu, mwezi mmoja unashindwa yaani kusikiliza huu mwezi huu. Kweli lakini Kapipi. Alafu kumbuka mimi hujanioa. Umekuja kwetu kujitambulisha kutoa posa tu. Hatujafunga ndoa, hatujapitisha ubani mimi na wewe. Huo masuala yako kijinga jinga, sio kudanga danga, sio unasema una nini na yeye sio kamneso. Ngoja Ramadhani iishe ndio utafanya huo ujinga.
Mimi siwezi kuelewa chochote ninachokihitaji kama ninavyokuelewa wewe. Nimekutolea mahali, nimekutolea kishika uchumba, mkaja wa baba, mkaja wa bibi, tuingie ndani tukamalizane.
Wewe siwezi kukwambia.
Dati, nisikilize mimi bwana, tukamalizane.
Wewe, hebu niache.
Mimi na upiru.
Wewe, wewe.
Mimi sina upiru bwana. Au?
Nimekwambia siwezi, uelewi?
Au upiru nife nao, sio maana.
Nyie subirini kwanza. Nini kwani kuvutana vutana kama mbwa? Shida nini?
Aya, mwambie. Mwambie.
Na wewe acha shobo.
Nataka nijue mnachogombania, mnavutana vutana hapa nje kitu gani?
Kujipelekesha tu kwa wanaume za watu muone kwanza.
Huyu mwanamke unayemuona ni mke wangu mimi. Hapa nimetoa mahali na nimetoa kikao chumba. Nimekuja hapa kujibinafsisha. Ananiambia eti hataki. Kweli?
Wewe anakataa kukupa unyumba.
Yeye anakataa mimi, yeye anakataa.
Ndio. Ah, basi kama ni hivyo. Ufanye unipe mimi chochote nikakupe raha duniani, kwani kuna shida gani?
Hebu share, mpe kampani. Bwana, subscribe, Kapipi Comedy. Bwana.